OMG ipo lakini iko separate. Tunaona Lunya ana management tayari na vitu vingine kama hivyo. Inapata wasiwasi hili litawezekana vipi kutokana na ratiba pia zinatofautiana, kila mtu ana uongozi wake na kuna mitikasi tofauti tofauti itakuwa inaendelea kwenye management.
OMG ni kampuni, sio kundi tu kama kundi. Kwa hiyo kampuni kama unavyojua zina share. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba eti kwa vile Lunya anatoa mziki wake na vitu vyake vinavyoendelea asifanye biashara. Umeona? Au Conboi asifanye biashara au mimi nisifanye biashara. Kwa hiyo katika kufikiria hiyo idea ya biashara ndio maana tukasema tujaribu kufanya OMG Foundation ambayo itakuwa pia inasaidia vijana na pia kuna vitu ambavyo vitakuwa vinaandaliwa kwa ajili ya kuwasaidia watoto yatima na vitu kama hivyo. Yaani unajua watu wametupa sana masikio, wametusupport sana, kwa hiyo na sisi tunaamua tunaangalia namna gani tunaweza tukarudisha zile fadhila katika jamii ambayo inatuzunguka.
Nice.
Yeah.
So speaking about management, umesema Young Lunya yuko Rooftop sasa hivi.
Yuko rooftop, yeah.
Lakini moja kati ya watu ambao walikuwa Rooftop, Petit Money, katoka kafungua management yake inaitwa
Yeah.
X Entertainment, exclusive Entertainment.
X Entertainment Exclusive kirefu chake, eh?
Yeah.
Yes, na kwenye bio pale inaonyesha kuna jina lako pale kwamba tayari umesainiwa under X Entertainment.
Yeah, of course.
Mbona kama imekuja hivi?
Kama yeye mwenyewe au ndo kama sisi ndo tunampa hizo taarifa.
Ah, no, no, no.
Yani mbona kama ni taarifa mpya kwako?
No, sijaruhusiwa official kuongelea hayo mambo kwa sababu Petit mwenyewe hajaongelea hilo swala.
Kwako.
Kwa hiyo mimi siwezi nikawa sio msemaji wa haya mambo.
Lakini ilivyopostiwa pale si maana yake kila mtu
Ndio maana
Kwa sababu kila mtu anaona means
anaona.
yeah,
iko
Mkogoto unasemaje?
of course ameweka.
Sawa.
Hii hapa inaitwa mic.
Kupitia okay. By that meaning sasa possibility ya kwamba Petit Money alikuwa maybe wakati Young Lunya ameshasainiwa Rooftop, uwezekano Petit Money alikuwa na push nao sainiwe, wakakataa, ikawa chanzo cha yeye kutoka ile akusaini akusimamia wewe kwa sababu anaamini una kipaji kikubwa zaidi.
Hapana, nafikiri hilo swala labda angepatikana mwenyewe Petit angeweza kuongelea zaidi, kwa sababu unajua mtu akiwa anafanya kazi na mtu, yani kama wewe, kama hapo tuseme leo uko unafanya kazi hapa kwa SamMisago, alafu kesho ukaondoka ukaenda kuanzisha redio yako, unajua utakuwa na sababu zako mwenyewe kwamba wewe labda unataka kuendelea wewe kama wewe na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nafikiri atafute tu Petit aulizwe haya maswali yote kuhusu X Entertainment.
Okay. Okay, ngoja tukuulize maswali ambayo yanakuhusu wewe.
Of course.
Petit Money alikuwa Endless Fame, akaondoka. Akaja Living Fast, Living Good, Living Fast, yes.
Living Good ya Mchafu.
Akaondoka.
LFG.
Akaenda Rooftop Entertainment, ameondoka. Sasa hivi kaenda kwenye X Entertainment.
X Entertainment.
Na wewe unaingia hapo. Huku kote alikuwa anaacha wasanii. Anawaacha wasanii na pengine wasanii wengine walikuwa wanahitaji bado msaada wake.
Of course.
Lakini alikuwa anawaacha, anaenda hapa, anaenda.
Yeah.
Haikutishi kwamba huyu jamaa ipo siku atakuja kuniacha huyu?
Mimi ninachoamini, mimi naweza kudili na watu vizuri, vizuri tu kwa sababu kabla sijapigiwa simu kuhusiana na mambo ya X Entertainment, tayari nilikuwa na mpango wangu ambao nilikuwa nimeshautengeneza kwa sababu nimeachia album, sio kwamba nimeachia tu album ovyo ovyo au sikuwa na plan, no. Na plan ya mwaka mzima 2020. Yaani hapa nikisema nianze kukaa labda nianze ku design tena plan ya mwaka 2021 kuhusu kuachia album nyingine na vitu kama hivyo. Kwa hiyo since mipango yangu iko pale pale, kwa hiyo X Entertainment inapokuja inakuja kuboost tu vile vitu ambavyo mimi nilikuwa nimeshavifanya na kuongeza nguvu zaidi ya vitu ambavyo mimi nilikuwa nimeshavifikiria.
Kubwa sana. You speak.
Yeah, kwa hiyo hata ikija, hata ikiondoka, siamini kama kuna unajua ukifanya kazi na mtu unagundua vitu vingi sana. Maybe labda kuna vitu walikuwa wanashindana na watu wengine ambao mimi nitawezana na X Entertainment. Unajua? Yeah. Kwa hiyo mimi siku zote huwaga naamini positive katika kazi.
Yeah. Nice. Kuna jamaa alishawahi kunidokeza kwamba kwenye kundi la OMG wewe ndo umeenda sana shule. Elimu yako nipoje?
Sijasoma sana.
Alafu usitaki kutukataa. Nakumbuka tukiwa Arusha
Sijasoma sana jamani.
Usimtaje.
tulifika mpaka chuo, akasema mimi akawaambia wasanii wenzake mimi nimesoma hapa mnajua.
Of course, mimi nimesoma AAA pale Institute of Accountancy Arusha.
Okay.
Nimesoma pale na nimemaliza chuo mwaka 2015.
15 chuo hapo ulikuwa umechukua degree, eh?
Of course. Na nilikuwa, no, nilikuwa nilichukua diploma. Yeah, lakini sio diploma tu, nilikuwa nimeanzia level ya chini, nimeanzia certificate. Nikapiga pale, nilikuwa nasoma IT. Yeah, kwa sababu nilikuwa napenda penda hivi vitu, gadgets na vitu kama hivyo.
Yeah, kwa hiyo yeah, nimesoma certificate, nimesoma diploma na bado naendelea kusoma tena.
Bado unasoma. Sasa hivi tunatafuta degree.
Yeah. Sasa hivi tunatafuta degree na nafikiri hiyo itakuwa baada ya hapo, nafikiri itabidi nisimame kidogo niendelee kufanya mambo mengine. Yeah.
Kwa hiyo ipo siku utakuja kuacha kufanya muziki, utaajiriwa ofisini.
Siamini kama naweza nikaacha kufanya muziki kwa sababu mwaka jana, mwaka 2019 ni mwaka ambao da ulikuwa rough sana kwangu. Na hicho kitu nimeposti hata leo kwamba nilitaka kukata tamaa kabisa kwenye story yangu nilipost kwamba ni mwaka 2019 ni mwaka ambao ulikuwa rough, nikataka kukata tamaa na nikamwambia Lunya kwamba wewe bwana, mimi naona mambo yananichanganya, au ushapata management na vitu kama hivyo, alafu MG yenyewe kama tunaona kuna vitu vinasuasua, tuwezi kusukuma tena ngoma za kundi kwa sababu wewe uko busy na management na Conboi naye yuko hivi, mara yuko huku, mara yuko huku, unajua mambo yanakuwa mengi. Mimi naona bora niachane nao au muziki nifanye vitu vingine. Akanimind sana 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 sana. Da, nikasema najuta kuongea hivi. Kwa hiyo at the end of the day kila mtu ambaye nilikuwa nakaa naye na ananishauri, ananiambia usiache kufanya muziki kwa sababu we tulia, kama unaona vitu haviendi sawa, we tulia, fanya mambo yako mengine, lakini ukipata vibe mara nyingi huwa unatembelea tu studio, huwa unakaa na watu na vitu kama hivyo. Yeah, lakini sidhani kama nitakuja kuacha kufanya muziki.
Kubwa sana. Na
Yeah, nitakuja kufanya vitu vingine vikubwa sana.
noma.
Yeah, kwenye entertainment.
Mlishawahi kufanya remix ya Mask Off.
Mask Off, yeah.
Lakini pia mlishawahi kufanya remix ya Hallelujah ya Diamond.
Hallelujah.
Na hapo ndo kulikuwa kuna stories za kwamba mlilazwa ndani na moja kati ya managers wa Diamond kwa sababu hamkuomba ruksa ya kutumia ngoma ile.
Yeah. Hapana. Hapana. Sisi ile Hallelujah, kwanza Hallelujah, wakati tuna before hatujaiachia, unajua ile ni nyimbo ya msanii mkubwa. Diamond ni msanii mkubwa, yani kinoma noma, sio poa. Na kwa mimi nilivyokuwa nafuatilia, kama nilivyokuambia mimi mfuatiliaji sana. Nilivyokuwa nafuatilia nimegundua kwamba ile nyimbo rights zake za distribution zilikuwa Universal kama sikosei. Kwa hiyo yeye hata yeye mwenyewe hawezi kuwa tu ana share share tu, yani tumefanya remix tu, yani ameshare, unajua wakati ameshaingia mikataba na watu ambao wanafanya kazi serious. Umeona? Kwa hiyo before hatujaiachia tulijaribu kuongea na moja kati ya watu ambao Diamond anafanya nao kazi na wakatupa go ahead kwamba sawa, mnaweza mkafanya. Na hata watu wa WCB wenyewe walipenda sana kile kitu. Lakini wametuambia mtakavyoitoa hii nyimbo msiiweke katika mitandao yoyote ambayo mtaiuza. Umeona? Kwa hiyo kama Audiomack hivi ilikuwa fresh, lakini kipindi hicho Audiomack sidhani kama ilikuwepo.
Haikuwa na moto kiasi hicho kibongo bongo ya
Haikuwa na moto kiasi hicho ya. Kwa hiyo kitu ambacho kimefanyika, ikabidi tuiachie tu kwa mabloga na nini na watu ambao walikuwa wanaipenda walikuwa wanaipiga. Basi, lakini tulishindwa kuweka mkito maana soko lilikuwa liko dominated. Kulikuwa kuna Mkito, kulikuwa kuna Wasafi.com ya na Boomplay.
.com.
Umeona? Kwa hiyo huko kote ni mahali ambapo watu wanapata hela kupitia hicho kitu.
ya wanaingiza
Kwa hiyo tukashindwa kuiweka kule. Hata kuiperform hatuwezi kuiperform kwa sababu ya vitu kama hivyo.
So hamkuwekwa ndani, hamkufungwa.
Hatukufungwa.
Haikuwa na noma.
Hiyo story ya kufungwa ni sio kufungwa, yani hiyo story ya kuwa ndani, tushakaa ndani sisi kama OMG, lakini sio story yoyote ambayo inahusiana na mambo ya muziki.
Okay.
maisha tu mengine
Yeah, maisha tu
Ilikuwaje?
kawaida
mengine.
Hiyo ilikuwaje?
Vitu fulani tu hivi.
kidogo tu, labda kama kwa
Vitu fulani vya miayusho, no, vitu fulani vya miayusho.
Smoke weed every day ama
Kuna nyumba ambayo tulikuwa tumehamia na kuna watu walikuwa wanakaa, walikuwa wamesafiri kuna hiyo nyumba. Kwa hiyo hawakujua kama sisi tumehamia. Baada ya muda kuna mshikaji ambaye alikuwa anakaa kwenye ile nyumba, alikuja kufanya mambo yake bwana chumbani kwao hao wadada. Kwa hiyo wao wamesafiri, wamerudi, wamekuta shuka zao zimeanikwa nje. Kwa hiyo mwisho wa siku wakashangaa kwamba inakuwaje afu mbona kuna watu wapya hapa, watu hawajui, unajua hatujawasiliana na vitu kama hivyo. Na humu ndani kuna vitu ambavyo sisi tulikuwa navyo.
tuliacha
Sasa inawezekana vitu vikawa vimepotea na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sisi tunachofanya, ngoja twende polisi. Kwa hiyo wakaenda polisi kushtaki, na alivyoenda polisi kushtaki, polisi walivyokuja sasa tukawaambia story nzima, wakasema ah, okay fresh, lakini huyu jamaa alifanya hichi kitu yuko wapi? Tukamwambia bwana jamaa ameondoka, yuko Kigamboni, ameenda Kigamboni. Tumejaribu kumpigia simu yake hapatikani, afu ilikuwa usiku saa 9. Kwa hiyo jamaa akasema basi kama vipi hapa
nyie mkaandike maelezo.
inabidi twende wote tukaandike maelezo kwa sababu sasa saa 9 usiku watu wamechoka na nini. Kwa hiyo twendeni tu, jamaa akija kesho asubuhi nini atakuja pale tutamchukua yeye Na vitu kama hivyo.
Stori za polisi, unazijua home za polisi.
Sema sasa huwezi amini. Sema sasa huwezi amini tulivyoenda huko kituoni. Watu wote ambao tulikuwa tunakutana nao mule kwenye kile kituo ni watu ambao walitukubali sana kwa kiasi kikubwa, yani tuliball sana, yani tuko kituoni lakini tumeball, yani kwamba mpaka tukawa tuna enjoy, yani unajua eh? Yeah, lakini yeah, of course sema tu yeah, of course sema ukifikiria unajua kabisa ni matatizo na vitu kama hivyo, kwa sababu ni watu ambao wanajuana, mabrother ambao wengi ni watu ambao wameshawahi kufanya kitu kwenye muziki, unajua.
Ambao mmefungwa nao yani ambao
Yeah, watu wengine walikuwa wanakaa nao mtaani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo jamaa alivyokuja sasa mwenye hiyo kesi yake, jamaa walimshambulia sana. Alafu sisi tukatoka hapo hapo. Kwa hiyo haikuwa issue kubwa sana, lakini kwetu sisi ilitu affect kidogo kama wasanii, unajua. Yeah.
Hauna ukaribu na WCB Wasafi kama ambavyo wanao Salmin, I mean ambavyo wanao Lunya. Hauna ukaribu.
Unajua kuna kitu kimoja. Young Lunya alikuwa anakaa na Country. Na Country ni msanii mkubwa. Kwa hiyo Country mara nyingi hawezi kukaa nyumbani, yani anakuwa anatoka anaenda huku anaenda huku. Kwa hiyo anapokuwa anatoka, Lunya pia hawezi kukaa nyumbani. Kwa hiyo anakuwa anatoka toka naye.
Toka naye.
Yeah. Kwa hiyo katika kutoka naye ile ndio bwana mdogo wangu huyu Lunya, yani unajua ile kitu. Kwa hiyo mimi nilikuwa mara nyingi nakaa nyumbani na kama sio nyumbani niko studio. Na Country alikuwa anakaa mbali. Kwa hiyo siwezi nika kila siku naenda Mikocheni kwake anapokaa kwa ajili ya kwenda, unajua, sehemu za hapa na pale. Lakini so far tunapokutana kwenye event au nini tunakuwa wote. Ndio maana mnaona Young Lunya amekuwa. Afu Young Lunya pia zamani alikuwa anashiriki kwenye vilinge vile, unajua. Kwa hiyo ni vitu ambavyo yeye amevianza zamani kwenye kuconnect na watu na vitu kama hivyo. Yeah.
Inawasaidia kwa namna yoyote connection yake na watu wengine, au nyie mnabakia tu kuwa watu ambao
Of course inatusaidia kwa sababu Lunya kokote alipo ana represent OMG. Yeah, watu wa OMG ni Lunya, Salmini na Conboi.
oh, okay.
So tunaweza tukaja kutegemea collab ya Salmin na msanii yeyote yule kutokea WCB.
Of course, sio WCB tu.
WCB kwa sababu Lunya anaonekana yuko karibu nao zaidi.
Chochote kinaweza kutokea. Mimi huwaga naamini kwenye vitu vyote ambavyo navisikia au ambavyo nikiamini kama nitakuja kufanya kazi na msanii wa WCB nitafanya naye. Na kidogo ilikuwa ni
Msanii gani wa WCB unahisi anaweza kakaa kwenye verse au kwenye chorus?
wasanii wengi. Diamond mwenyewe kama as a brother, unajua Diamond as a brother, kwa sababu ya fan base yake, ana fan base kubwa na anafanya muziki mzuri pia.
Yeah.
Kwa hiyo I hope kwamba nikifanya naye kazi kitakuwa ni kitu kikubwa, kwa sababu mimi sijawahi kufanya kazi mbovu hata siku moja. Siwezi kufanya kazi mbovu, yani siwezi.
Nice.
Yani najitahidi, yani kila ninapojitahidi kufanya kazi mbovu.
Approach yako ikoje kwake?
I say, sijawahi kuongea na brother kuhusiana na kufanya kazi.
Kazi. Yeah.
Japo nishawahi kuwa kwenye video ya Kanyaga.
Ah, hivi ulikuwepo pia?
Tuliitwa pale kama OMG tulienda tulionekana nini na vitu kama hivyo, lakini unajua tena pale kazini watu wanafanya kazi, hauwezi kukaa ukaanza kusema bwana nataka tufanye kazi, tufanye collab na nini. Alafu pia ukiangalia, ukifuatilia katika YouTube yangu au katika kazi ambazo nimewahi kuzifanya, haziko, yani YouTube yangu haiko moto, yani kwamba kuna vitu, kuna video kali au hata 4 au hata 5. Yeah, ni vitu ambavyo inabidi mtu uvitengeneze kwanza ili hata ukiomba collab unaonekana kwamba kweli ulifanya kitu na kitu kinaweza kuwa kikubwa zaidi.
Kubwa sana. Nice.
Diamond ana recognize Young Lunya kama the next big thing.
Big thing, yeah.
Kwako unai picture vipi hiyo?
Of course, Young Lunya is the next big thing. Yeah, that's it. Mimi siwezi kuwa offended na kitu kama hicho kwa sababu Young Lunya pia amefanya vitu vikubwa na vinaonekana. Kaachia freestyle ya kwanza, ya pili, ya tatu, kaachia ngoma ile inaitwa Moto.
Kubwa sana.
Na ni kitu ambacho yeye mwenyewe alikuwa na kidream. Unajua sisi tulivyokuwa tunafanya kazi tulikuwa tuna force sana. Sisi yani unajua, yani tumefanya vitu vingi sana mpaka kufikia hapa ambapo tumefika saa hizi.
Nice.
Yeah, nyimbo yetu ya kwanza ya Fit wakati tunaitoa ilibidi tumkimbilie presenter, alikuwa yuko kwenye gari anaondoka. Lunya ndo alimkimbilia huko anaiplay kwenye simu, akafunga break akamwambia mlete, akaanza akasikiliza. Aliposikiliza akamwambia njoo Jumamosi ijayo tutishe.
Hivi Fit ndo ngoma ya kwanza?
Yeah, of course.
Da, mimi ninavyoikubali.
Baada ya wiki hiyo ya kwanza tukamwambia tuje, tulivyokuja tukaishia getini. Mlinzi akatusimamisha akatuambia kwanza nyinyi mbona kama wauni hivi? Huyu macho yake nini anaonekana anavuta sana bangi, sijui nini, unajua vile vitu. Watu wakiangalia wanaona kama unaona sasa. Kwa hiyo mwisho wa siku yani vile vitu vikatudisappoint sana. Na tulikuwa na Rufa. Rufa akasema kwanza huyo mlinzi akatuambia kwanza nyinyi chaneni hapo. Watu Wakachana pale, wakachana, kumaliza akasema, "Ah, mnaimba vizuri lakini inabidi mje na CD Jumamosi ijayo." Kwa hiyo Rufa kamind sana akasema mimi siji tena. Unajua? Yeah, kwa hiyo ni vitu ambavyo tumevipitia vitu vingi na hicho ni kimoja tu.
Yeah.
Mashabiki wamekuwa pia wakirequest sana wewe kupita na beat la Freestyle Session 3.
Yeah.
Mipango iko vipi pia? Request zimekuwa ni nyingi. Au unaogopa kumharibia brother?
Sijakutana nazo mimi, nimekutana nazo chache sana. Request kama 2 au 3. Nafikiri hazitoshi. Amini ziwe hata 100
Nadhani hii inakuwa ya tatu. Hii inakuwa ya tatu.
Hii ni ya tano, ya tano, hii ya tano, Ya saba.
Ya tano eh? 600. Ya saba Mkogoti.
Basi zikifika angalau hata 100.
Kwa niaba ya Misago Sam. Ya nane.
Nitafanya hicho kitu. Nitafanya. Yaani mimi napenda kufanya muziki. Ndio maana hata ile idea ya Mask Off ilikuwa ni idea yangu kwamba bwana Imbo MG tufanye hichi kitu, lakini baadaye walipokuja kusikia kina Country waka jump in na kina Mo na kina Monia na vitu kama hivyo, kwa sababu watu
Moni
Conboy yuko wapi?
wamependa, ni kitu kizuri kimefanyika. Conboy yupo, Conboy anaandaa EP yake na iko mwishoni, nafikiri iko kwenye mastering mwishoni mwishoni,
Conboy yuko wapi?
mzee.
ambapo wamenishirikisha mimi na vitu kama hivyo. Kama uliona kuna kitu niliposti,
Ndio nataka nije hapo kwamba ilikuwaje pia mshikaji amefikia hatua ya kuchora tattoo ya EP yake na jina lako kuhusishwa pia kwenye mwili wake. Tattoo ni kitu ambacho hakitoki, kina udumu wa naweza kusema muda wote.
Akitoki ya.
Conboy ana love sana sana sana. Alafu pili anapenda tattoo. Kwa hiyo mimi aliniambia kwamba nataka unitengenezee, unichoree, yani udesign cover ambayo mimi nitachora tattoo. Umeona? Lakini sikujua kama kuna ile cover ataandika majina ya watu walioshirikishwa kwenye ile kitu. Kwa sababu unajua kuwa na EP ni kitu kikubwa na ndio EP yake ya kwanza ambayo anaitoa. Kwa hiyo hata anavyoiweka kwenye mwili wake maana yake inaweka historia yani milele kwamba hii ilikuwa EP yangu ya kwanza mimi kama msanii.
Yeah, milele for real.
And he's very deep kwenye mambo ya music na vitu kama hivyo. Ndio maana anajitahidi. Kama saizi ameshajifunza kupiga gitaa, saizi anajifunza kupiga kinanda. Kwa hiyo anataka kuwa msanii ambaye anafanya vitu vikubwa zaidi. Sio tu rapper, anataka kuwa msanii ambaye anapiga na vyombo pia. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana.
Nice.